Habari, tutaendelea na sehemu nyingine tuone jinsi gani tunaweza tukachora au tukatengeneza logo tofauti na hii ambayo tushaitengeneza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaweza kufuta tu delete. Kwa labda tunakuja hapa kwenye insert, kwenye shapes hapa, nitachukua duara kama hivi. Hii duara nitalicopy na kupaste, copy and paste. Tayari nisha. Kwa hiyo kuna maduara mawili hapa. Kwa hii nitalipunguza tu ukubwa kama hivi inavyoonekana. Nitaklik hii duara la kwanza, right click, nitasema tutaenda kwenye format shape. Hapa kwenye fill. Hapa unaweza kwa mfano tayari ishakuwa fill na hii rangi. Kwa hiyo sio lazima utumie rangi, unaweza kutumia texture, picha na kadhalika. Pattern, kwa mfano nataka nitumie pattern hizi. Hii vyovyote vile utakavyokuwa wewe unahitaji. Hivi vyovyote. Kwa hiyo utakuja labda hapa. Kama unaona hizi sio nzuri, unaweza kwa hiyo kufill hakuna formula. Kwa hiyo mahitaji yako ndio yatakao kufanya wewe ufill kulingana na unavyohitaji. Then nikaja hapa labda ni fill kwa kutumia hii yoyote tu. Kwa hiyo hili umbo tutapunguza, tutakuja kufill rangi iwe white. Pia kija hapa ukiangalia shape yetu hii kwenye line hapa, unene wa hii mstari kidogo ni mwembamba, kwa hiyo naweza nikaongeza unene labda 1.5, na au vivyo hivyo nikaja kwenye line width 1.5. Kwa hiyo itaonekana hivi, na color unaweza kubadilisha, sio lazima iwe hiyo, inaweza ikawa hata hii au hii, yoyote ile. Kwa hiyo tayari ishatengeneza kitu cha namna hiyo. Baada ya hapo tutaenda kutengeneza text box. Kwa hiyo utadrag hapa, labda utaandika maneno yako, teknolojia nyumbani, teknolojia nyumbani. Haya maneno tutatafutia jinsi gani yakae, nataka yakae hivi, yakae hivi, yakae hivi. Au ukiona hivyo hayafai, unaweza ukaja kutafuta font color, labda hii, ukaongeza na ukubwa kidogo. Kisha maliza hapo, ukiklik hapa sasa, twende kwenye click, twende kwenye text effect. Right, kwa tutaiseti transparent ili asiweze hii shape yetu hii iwe transparent. Fill, right click, format shape, kwenye fill hapa iwe transparent. Kwa nini tunafanya transparent? Ili isiweze kufunika, maana kama nikiacha bila kuweka transparent, maana yake nikichukua hili neno itaweza kufunika hili umbo langu. Kwa hiyo sihitaji ifunike. Kwa hiyo nitaseti hapa transparent. Kwa hiyo linaweza yakakaa hata hapa. Kwa baada ya hapo nitakuja hapa kwenye Nikisha click nitakuja kwenye format, kwenye text transformation nitachagua yakae hivi. Kwa hiyo maneno yangu sasa nikiyakunja hivi itakuja kukaa hivi. Teknolojia nyumbani. Kwa hiyo naongeza ukubwa wa maandishi kidogo ili yaweze kufiti. Kwa sababu haya maneno ni machache, nikizidi kuongeza itakaa hivi. Kwa hiyo tutaongeza ukubwa wa maandishi angalau yawe hata hiyo hapo. Kwa hiyo maneno sio lazima yawe hivi. Kwa hiyo tutafuta maneno, kwa mfano maneno yangu kwa sababu ni mafupi ndio maana yanatokea yanaishia hapa. Lakini naweza nikatafuta nikayaongezea teknolojia nyumbani kwa teknolojia nyumbani. Sio lazima yawe hayo. Funzo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kama unavyoyaona hivyo. Kwa hiyo utayaweka unavyotaka wewe, na hisi unaweza kuona jinsi yalivyokaa. Kwa hiyo itakuja kuonekana hivi. Sasa hizi ni borders. Kwa hiyo hapa kwenye borders sihitaji hii border ionekane. Kwa hiyo kwenye line hapa no, kwenye color tasema white, sorry, line outline outline format shape. Kwenye line hapa naondoa hii mistari. Hii mistari mekundu kwa sababu hii neno sio la Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ka right click hapa ukasema ignore all, ignore, add to dictionary, add to dictionary, add to dictionary, add to dictionary. Kwa mwisho wa siku bado haya mawili na hili add to dictionary. Kwa hiyo itakuja kuonekana hivi. Kwa hiyo nikiklik hapa sasa tutaweza kuona jinsi ya maandishi yetu tutakavyo appear au yatakavyoonekana. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kuweka labda kwa mfano nataka niweke vinyota. Kwa hiyo nitakuja insert kwenye shape hapa, nitatafuta nyota nyota.
Kuna hii nyota 5, nyota 6. Kwa hiyo itategemea nataka, labda mimi nataka hii. Kwa hiyo nitakuja hapa nitachora hapa. Nataka iwe na rangi gani? Utachagua wewe mwenyewe. Labda rangi hii au hiyo sio nzuri. Hii vyovyote vile. Labda hii ya kijani, nyota ya kijani. Kwa hiyo nitaikopi nyota kwa sababu nahitaji ziwe mbili. Copy, nitapaste tena, zitakuwa mbili. Kwa hiyo hii moja nitaibeba. So kwa sababu ili umbo sijaliformat, kwa hiyo nita right click, nita format, nitakuja sehemu inaitwa square hapa. Ikiwa square maana yake naweza nikaibeba. Kija kama hapo naweza nikaibeba nikaileta hapa. Na hii vivyo hivyo naweza nikaibeba nikaiweka hapa. Kama hivyo. Baada ya hapo nitatengeneza tena maneno mengine. Nitakuja kwenye insert, kwenye shape hapa, nitachagua hii text field, nitaandika